Leo kwenye makala ya siku tuko na Bibi Titi Mohamed ambaye wengi wanasema kwamba anastahili kuwa mama wa taifa wa Tanzania, huku ikielezwa kwamba baada ya uhuru Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndiye aliyesifiwa zaidi na kupewa jina la baba wa taifa, lakini bila Bibi Titi Mohamed asingekuwa na ushawishi wa kutosha kufanikiwa kuikomboa nchi hii. Bibi Titi Mohamed alizaliwa mnamo mwaka 1926 katikati mwa jiji la Dar es Salaam kwenye familia ya Kiislamu. Kama wanawake wengi wakati huo wa Kiislamu, hawakuweza kupata elimu rasmi ya kujifunza mambo mengi kutoka kwa wazazi wake na familia yake kwa ujumla. Katika miaka ya 1950 alikuwa ni miongoni mwa wale waliopigania uhuru wa Tanganyika kutoka kwa ukoloni wa Uingereza, akiwa pamoja na Julius Kambarage Nyerere chini ya mwamvuli wa chama cha Tanganyika African National Union, yaani TANU. Bibi Titi alikuwa ni mwanamke wa kwanza kujiunga na harakati mbalimbali za kupigania uhuru wa Tanganyika. Na mwanzoni mwa harakati zake za kisiasa alifanikiwa kuwashawishi watu wengi, hasa kundi la wanawake, kujiunga pamoja naye. Kama kiongozi wa tawi la wanawake la chama cha TANU, alikuwa na jukumu la kuwashawishi wanawake kuunga mkono maoni na sera za TANU. Baada ya uhuru wa Tanganyika na katika miaka ya mwanzo ya kuundwa kwa Tanzania, muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Bibi Titi alipewa uwaziri chini ya uongozi wa Rais Julius Kambarage Nyerere, lakini ghafla alipoteza cheo hicho baada ya kukubaliana na itikadi za ujamaa za Nyerere mnamo mwaka 1969 pamoja na wenzake sita miongoni mwa waziri wa kazi Michael Kamaliza na maafisa wengine kadhaa wa kijeshi. Bibi Titi alikamatwa na kushtakiwa kwa madai ya kupanga njama za kupindua serikali. Bibi Titi na wenzake hao walikuwa ni watu wa kwanza nchini Tanzania kukabiliwa na mashtaka ya uhaini. Baada ya kesi kusikilizwa kwa siku 127, Bibi Titi Mohamed alihukumiwa kifungo cha maisha jela. Hata hivyo, miaka kadhaa baadaye aliachiwa huru mnamo mwaka 1977 baada ya kusamehewa na Rais Nyerere. Baada ya hapo aliishi maisha ya upweke bila familia yake wala marafiki zake aliyokutana nao wakati wa harakati zake za kisiasa. Baada ya kutengana na Julius Nyerere, ikawa ni vigumu kupata taarifa zozote zinazomhusu Bibi Titi Mohamed. Kwa muda mrefu serikali ilikaa kimya kuhusu mchango wake, mafanikio yake katika uhuru na maendeleo ya Tanzania. Ukosefu huu wa kutambua mchango wa Bibi Titi Mohamed katika harakati za ukombozi wa Tanganyika unaendana na tabia zilizozoeleka za kutotambua michango ya wanawake hasa ya kisiasa inavyoandikwa katika vitabu vya historia. Lakini mambo yalibadilika mnamo mwaka 1991 katika chapisho la chama cha kuadhimisha miaka 30 ya uhuru. Bibi Titi alitajwa kama shujaa wa kike katika sherehe za ukombozi. Moja ya barabara kuu jijini Dar es Salaam ilipewa jina lake. Alifariki dunia mnamo mwaka 2000. Watanzania wengi wanamkumbuka na wengi wanasema anastahili kuitwa mama wa taifa.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.